بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na kashfi الشبهات للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tukiwa tuendelea kutaja shubuhat ambazo zatajwa ili watu kuruhusishwa ama kuelekezwa kwenye kufanya mambo ambayo ni ya kishirikina. Qala fa in qal, taja shubha nyingine. Mtu akikwambia ama mtu mwenye kutaka kukujuzishia kumwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumlekea mtume kwa dua ama kumlekea yoyote, akakwambia atunkiru shafa'ata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwani wewe wakataa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataa kwamba mtume amepewa shafaa, watabarra'u minha, na wewe wajiepusha kwamba hakuna shafaa ya mtume kweni? Hilo ni swali ambalo utaulizwa, yani wakuuliza hilo, yani wakataa shafaa ya mtume, wakwambia hivi min ajli an yulzimak bijawazi duai nabii sallallahu alayhi wasallam, wakwambia hivi ili kukupatia dalilul ilzam kwamba ikiwa mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa shafaa basi waweza ukamuomba, asa an yashfa'a laka 'inda Allah idha da'awta, huenda pale labda ukimuomba mtume sallallahu alayhi wasallam akakushufaia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utaulizwa labda wewe wakataa shafaa ya mtume sallallahu alayhi wasallam na wajiweka mbali nayo. Faqul, mwambie, Sheikh asema mwambie, la unkiruha, mimi sikatai kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa shafaa, wala atabarra'u minha, wala sijiweki mbali na shafaa ya mtume sallallahu alayhi wasallam, bal huwa sallallahu alayhi wasallam ash-shafi'u al-mushaffa', bali mtume sallallahu alayhi wasallam ndio shafi' na atakayepewa idhni ya kushufaia watu. Wa arju shafa'atah, na mimi ni miongoni mwa wale wanaotaraji shafaa ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha mwambie walakinna shafa'ata kullaha lillah, lakini shafaa yote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala, kama Allah alivyosema, qul, waambie Mtume Muhammad, lillahi shafa'atu jami'a, shafaa yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo ya kwanza onesha kwamba shafaa ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, wala takunu illa min ba'di idhnillah, na pia hakuna yoyote mwenye kuweza kuomba shafaa isipokuwa baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza shafaa anayemiliki ni Allah. Pili, hakuna mwenye kuweza kumwombea yoyote shafaa, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumwombea yoyote shafaa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapompatia idhni. Allah subhanahu wa ta'ala asema, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, nani yule ambaye ataweza kuomba shafaa kwa Allah bila idhni yake? Nani huyo ambaye yuweza kuomba shafaa bila idhni yake? Hakuna. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye kumwombea mtu shafaa isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yashfa' fi ahadin illa min ba'di an ya'dhana Allah fi. Na pia sharti ya tatu ama jambo la tatu, yule mwenye kuombewa shafaa pia huwezi muombea shafaa mpaka Allah pia awe ametoa ruhusa. Yani mwenye kuomba shafaa hawezi kuomba shafaa isipokuwa kwa idhni ya Allah, na mwenye kuombewa shafaa pia hawezi kuombewa shafaa isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, wala yashfa'una illa liman irtada, wala hawezi kumwombea yoyote isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia. Wa huwa la yarda illa at-tauhid, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumridhia mtu isipokuwa yule mwenye tauhid. Iweje Allah subhanahu wa ta'ala amridhie aliyemshirikisha na chochote? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haridhii mtu isipokuwa iwe Ana tauhid. Kwa hiyo hapa tumepata kwamba shafaa ina sharti mbili: an ya'dhana Allahu biha, Allah subhanahu wa ta'ala aitolee idhni ya shafaa ile kwa kauli ya Allah, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Na sharti ya pili, an yarda Allahu azza wa jalla 'ani shafi'i wal mashfu'i la, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie mwenye kuomba shafaa na mwenye kuombewa shafaa, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Yawma idhin, siku hiyo, la tanfa'u ash-shafa'a, hakuna shafaa zitanufaisha, illa man adhina lahu ar-rahman, isipokuwa shafaa ya yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempatia idhni ya kuomba shafaa, wa radiya lahu qawla, na akaridhia na kauli yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kwa hiyo hapa ikaonesha Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumridhia mtu mshirikina. Kwa hiyo lazima yule aliyepewa shafaa hawezi, pia amepewa shafaa lakini hawezi kuiomba shafaa ile mpaka kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kuombewa shafaa hawezi kupewa ruhusa ya kuombewa shafaa isipokuwa yule aliyemridhia Allah subhanahu wa ta'ala awe si mshirikina. Na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuridhia kufur. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr. Mukimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ni mkwasi, Allah yajitosheleza na nyinyi. Sio kwamba mkimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba mwamdhuru kwenye ufalme wake. Inna Allaha ghaniyun ankum, Allah yajitosheleza na nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika wanaomwabudu usiku na mchana. Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wema wanaomwabudu usiku na mchana. Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaniyun ankum wala yarda, pamoja na hivyo ni ghaniyun ankum, lakini wala yarda liibadihi al-kufr, lakini haridhii waja wake kumkufuru. Wa in tashkuru, na mkimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na namna ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Mkifanya hivyo, yardahu lakum, Allah ndio atawaridhia. Kwa hiyo Allah hawezi kumridhia mtu ambaye yamshirikisha na chochote, lakini mkimshukuru kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha, yardahu lakum, Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia. Kwa hiyo ikifahamika hivi kwamba mtu ambaye hana tauhid hawezi kuridhiwa, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, musannif akataja hii aya, na yule atakayefanya dini ambayo sio kwa Uislamu ndio dini yake, falan yuqbala minhu, hawezi kukubaliwa. Na dini hapa al-Islam ni yani at-tauhid, yule mwenye kufanya tauhid ndio, yani kinyume na tauhidi ndio dini yake, akaenda kwa njia ambayo sio ile ya mitume ya tauhid, ule Uislamu khalis, basi hawezi akakubaliwa hata siku moja. Asema fa idha kanat ash-shafa'atu kulluha lillah, ukisha kufahamu kwamba shafaa yote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, wala takunu illa min ba'di idhni, na kwamba hii shafaa haiwezi kutokea isipokuwa baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yashfa'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala ghayruhu fi ahadin hatta ya'dhana Allah fihi, wala mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kumtakia yoyote shafaa, wala mwingine asiyekuwa mtume hawezi kumtakia yoyote shafaa isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pili hiyo. Tatu, ukifahamu wala ya'dhanu illa li ahli tauhid, kwamba hii idhni pia hawapewi wa kuombewa shafaa isipokuwa watu wa tauhid, hawaombewi shafaa washirikina. Kifahamu hivyo, tabayyana laka anna ash-shafa'ata kullaha lillahi fatlubha minhu. Ukisha kuelewa hivyo utajua kwamba hii shafaa yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kama wataka shafaa ya mtume, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usimuombe mtume sallallahu alayhi wasallam. Faaqul allahumma la tahrimni shafa'ata, omba kwa namna hiyo, Allahumma, ewe Mola wangu, la tahrimni shafa'ata, Usinikoseshe shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma shafi'hu fiyya, muombe Allah ambe e Mola wangu mjalie Mtume sallallahu alayhi wasallam awe atanishufaia. Wa amthal hadha, na mfano hivi. Kwa hiyo wataka shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku shafaa ya Mtume, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni paka atoe idhni. Bimaana ukimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja shafaa yake, yeye mwenyewe Mtume hawezi akakupa paka apewe idhni na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mwenyewe huwezi ukashufaiwa paka Allah awe amekuridhia uwe hukumshirikisha na chochote. Sasa hakuna faida yoyote ya kumlekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni kama wataka shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muombe Allah subhanahu wa ta'ala asikukoseshe shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in qala, akikwambia, yani yule anayemuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nabiy sallallahu alaihi wasallam u'tiya ash-shafa'a wa ana atlubuhu mimma a'tahu Allah, lakini Mtume amepewa shafaa na mimi namuomba kile alichopewa. Kuna makosa gani kumuomba mtu alichopewa bwana? Mtu atakwambia hivyo, yani mtu ambaye yumuomba Mtume atakwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa shafaa na mimi namuomba hiyo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie kweli, aljawab anna Allah a'tahu shafaa, ni kweli Allah amempatia shafaa, wa nahaka an hadha, na amekukataza kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliompa, na yeye aliompa Mtume shafaa ndo aliyokukataza kumuomba. Kwa hiyo huwezi ukafanya, yani ukafuata amri moja ukakeuka nyingine. Kwa hiyo yule yule aliyempatia Mtume sallallahu alaihi wasallam shafaa, huyo huyo aliyeitoa hakukuambia umuombe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Allah sema fala tad'u ma'a Allahi ahadan, fala tad'u ma'a Allahi ahadan, ahadan nakira fi siyaqi nahi yufidu al-umum. Fala tad'u ma'a Allahi ahadan, usiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote, yani yoyote, mtume awe malaika, yoyote. Allah sema usiombe. Na dua hapa iza kuwa dua al-mas'ala na dua al-ibada, yani usimuombe kama dua kwa maneno. Kwa hiyo hii aya tosha kabisa kwamba hufai kumlekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dua kwa aina yoyote, ni umlekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah sema fala tad'u ma'a Allahi ahadan, usimuombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote. Na hii ni ma'a Allahi, si duna Allahi, yani usimuombe pamoja na Allah. Kumuomba Allah na kisha ukamwomba na mtume, hii ni shirki. Iweje kumuomba mtume peke yake bila kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Yani hii ni ma'a Allahi, na duna Allahi ni ashaddu min dhalik. Yani ukamwomba Allah, waomba Allah, mtu atasema mimi naswali, nafanya ibada, naomba dua kwa Allah, ndio, lakini bado sengine kuna mengine namuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hii shirki yenyewe. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, yani ukamwomba Allah ukamshirikisha kwenye ibada ile yoyote mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kunta tad'u Allah an yashfa'a nabiyahu fik au an yushaffi'a nabiyahu fik, ikiwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie nabii wake kwamba atakuwa shafii wako, fa'ati'hu, basi mtii Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kauli yake, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hiyo wewe ukiwa wamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja ni kwamba umeikeuka hii amri, umeingia kwenye kumuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingine. Wa aidan fa inna ash-shafa'a u'tiyaha ghayra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pia hii shafaa amepewa asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake hujja ni kwamba, ama dalili yao kwamba Mtume amepewa shafaa, kwa hiyo sisi twamuomba alichopewa. Hii shafaa pia asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa. Fasaha anna almalaikata yashfa'un, imesihi kwamba malaika pia watashufaia watu. Na hii musannif rahmatullahi ta'ala alayhi yakusudia hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi kwenye Sahih Muslim, hadithi ndefu, akitaja watu watakaotolewa motoni waliokuwa na dharra ya iman, Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atasema shafa'atil malaika wa shafa'a an-nabiyun wa shafa'a al-mu'minun wa baqiya arhamur rahimin. Washashufaia watu malaika, washashufaia watu manabii, waumini. Na kwenye hadithi imekuja kwamba waumini watakuja wamwambie Allah subhanahu wa ta'ala, fulani na fulani tulikuwa tukiswali naye, fulani na fulani ilikuwa tukiwa naye kwenye mambo ya kheri, mbona hatumuoni huku janna? Tambo huwa alikuwa ni wa motoni, hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alikuwa na maasi ya mengine ambayo hawa ndugu zake alikuwa hawayajui. Wataenda pale, watawatoa ndugu zao, watawashufaia wenzao. Na hii ni kuonesha faida ya kusuhubiana kwenye ulimwengu huu na watu wema, ama faida ya kukaa na watu wa kheri. Huenda ukapata shafaa yao, huenda ukawa unateleza, ukawa amali zako hazikukutosha kukupeleka janna, na baada ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale rafiki zako uliokuwa ukisuhubiana nao kwenye ulimwengu huu watakuja kukushufaia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni sababu ya wewe kutoingia kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu achague marafiki, angalia unaofuatana nao, iwe watakunufaisha hapa duniani na kesho akhira. Ama hata kama hawakunufaishi kwenye jambo lako la kidunia, lakini iwe watakunufaisha kwenye maisha ambayo ni ya milele, hayana mkato. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii hadith atasema shafa'atil malaika wa shafa'a an-nabiyun wa shafa'a al-mu'minun wa baqiya arhamur rahimin thumma yaqbidu Allahu qabdatan. Kisha Allah atateka kwa konde lake baadhi ya watu kwenye watu wa motoni, na la shaka sio waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, labda wale waliobaki wengine hawana marafiki, lakini walikuwa nani? Muwahidun, hawakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pia awatoe awaingize janna. Kwa hiyo musannif rahmatullahi ta'ala alayhi asema hiyo shafaa unaidai kwa manabii, hata malaika pia wamepewa. Wal awliya yashfa'un, na mawalii pia watashufaia watu. Hiyo hiyo hadith wa shafa'a almu'minun, yakusudia hiyo hadith, na mawalii pia watashufaia watu. Wal afrat yashfa'un, na wale watoto wadogo waliokufa kabla ya kubalighi, wale pia watashufaia wazazi wao. Watoto wadogo ambao wamekufa kabla ya baligh, yakusudia hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يموت لمسلم ثلاثة من الولد، وفي رواية لم يبلغ الحنث. Hawatakufa watoto watatu wa Muislamu ambao hawajafikia kubalighi, fayaliju nara, kisha yule aliyefiliwa na watoto wake akafanya subra, kisha eti aingie motoni, haiwezekani. Illa tahillat alqasam, isipokuwa tahillat alqasam. Tahillat alqasam ni kile kiapo ambao alikuwa shakia pia Allah subhanahu wa ta'ala, yani hii hadithi manake wa in minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha, yani kwenye sirat hakuna kati yetu isipokuwa atapita kwenye moto. Yani njia huwezi kufika janna mpaka utapitia kwenye moto. Sasa kila mtu na amali yake, kila mtu na amali yake. Kuna wengine hata hawatajua kamwe kama wamefanya nini, wamepita. Kuna kwa upepesa macho, tarfata ain, wengine kama radi, wengine kila mtu kwa amali yake. Wengine watatambaa, watakuwa vutwa na makala lipa, akifika huku wamevutwa vutwa, shachomeka chomeka kidogo. Almuhim, wa in minkum illa wariduha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna yoyote atakayefiliwa na watoto wake watatu akasubiri juu ya hilo kisha aingie motoni. Haingii motoni illa tahillat alqasam, isipokuwa labda ni kupita wa in minkum illa wariduha. Kwa hiyo hii kwa nini? Kwa sababu wale watoto wake watamshufaia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadith fi Sahih al-Bukhari, watamshufaia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watoto waliokufa wa Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yamutu limuslimin, limuslim, kwa sababu ambao watoto ambao si wa Kiislamu hawa maulama wamekhtalifiana kuhusu juu yao, lakini pia ambao hawajabalighi, hata kama watoto si wa Kiislamu, yani watoto ambao si wa wazazi wa Kiislamu, watoto wa Waislamu madamu hawajabalighi bado ni Waislamu, wale pia ni watoto wa janna ala rajih min aqwali ahli alilm.
Kwa hiyo wale pia wataingia janna, lakini wale hawezi kuwashufaia nani? Wazazi wao, sababu wazazi wao ni washirikina. Lakini watoto wa Kiislamu wakifa na wazazi wao Waislamu ni muwahidun, hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, basi wazazi wao watakuja kuwatakia shafaa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa hawa pia afrat, malaika, auliya wote wanayo shafaa waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ataqul, kwa hiyo wasema wewe unatuambia tuombe hawa, inna Allah a'tahum ash-shafa'ata fatlubuha minhum. Kwa hiyo basi si mtume peke yake, tuwaleke watoto wote waliokufa tuombe shafaa zao, malaika, manabii wote, waumini waliofariki. Je, pia watuambia tuombe wao? Kama vile ulivyosema mtume amepewa shafaa, kwa hiyo tukamuomba, na hawa pia wamepewa shafaa, kwa hiyo tuwaombe. Fa in qulta hadha, ukisema tuwaombe pia hawa, raja'ta ila ibadati salihin, urudi kule kule ulipokataa mwanzo makatazo ya kuabudu wema waliotangulia, allati dhakara Allahu fi kitabi, illa alilolitaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake kwamba watu wasiabudu wale wema waliotangulia, na ayati tulizozitaja huko nyuma. Na ukisema la, hatufai kuomba hawa, ni mtume peke yake, batala qauluk, kauli yako itabatilika, kwa sababu umesema a'tahu Allahu shafaa wa ana atlubuhu mimma a'tahu Allah, kwa sababu mwanzo umesema kwamba namuomba shafaa, Allah amempa shafaa na mimi naomba kwake kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwambia na hawa pia wamepewa shafaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama vile haifai kuomba hawa tulivyoafikiana, na pia haifai kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hafai kuombwa, anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa idha sa'alaka ibadi anni, hapo yuambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i. Hakumwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, au qul lahum yad'uk, waambie wakuombe wewe. Wa idha sa'alaka ibadi anni, moja kwa moja fa inni qarib. Kwa hiyo kila mtu afaa amlekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na yoyote na chochote. Kwa hiyo hii ni shubha ambayo hutajwa na hutajwa na hukaririwa. La ajabu paka leo kuna baadhi ya watu wakariri hizi shubha, utasikia watatiza watu wasioelewa, maawamu nasi maskini, wakaketi wakawadanganya. Watu wasema tusimwombe mtume na sisi twamuomba kile alichopewa na Allah. Yani mwakataa kwamba mtume atashufaia watu, hatujakataa, lakini huwa alimpatia shafaa hajakuambia umuombe mtume. Huyo uliompa shafaa ndio aliyokuambia fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hiyo mlekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na usije ukamlekea mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha mtume, watu wamlekea mtume, wengine walekea watu wa Badr, wengine walekea masahaba, wengine walekea watu waliokufa karibuni juzi na jana. Kila aina ya ushirikina wafanywa kwenye zama hizi zetu, na watu wakaona labda ndio Uislamu sahihi, bali la ajabu na la kusikitisha zaidi, wakalingania watu kwenye uovu ule, wakawalingania awamu nas kwenye ushirikina ule, na maskini watu wasijue, wakalekezwa na wakapotezwa huko. Isije ukafanya hivyo kisha kesho ikawa ni khasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani bora ingekuwa ni maasiya, bora ingekuwa ni mambo ya maasiya, ukifa tusema tahta almashia, lakini ukifa kwenye shirki uko kwenye hatari sana. Yani imma janna wa imma ila nar. Yani hii ni mambo janna tauhid na nar abadan la takhruju minha, hutoki kabisa. Fadhali mtu afanye maasi mengine yote, lakini si ushirikina, kwa sababu ushirikina ukifa nao ni motoni milele, waliyadhu billah. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.